Ndugu waandishi wa habari, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai kuwepo mahali hapa, lakini washukuru na nyinyi ambao mmesikia wito wenu na kufika ili kuweza kupitia kwenu kuhabarisha umma na wanachama wetu juu ya kinachoendelea katika chama chetu. Niseme kwa ujumla wake, asanteni kwa kuja. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyotangulia kusema mtu wetu wa habari, mimi ni Joran Bashange, ni naibu katibu mkuu, lakini kupitia vikao vya chama nimeteuliwa mimi kuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya uchaguzi ngazi ya taifa. Na kamati hiyo imeteuliwa tarehe 27 Januari 2024 baada ya kupokea taarifa kutoka sekretari ya chama kwamba chama chetu kimefanikiwa kufanya uchaguzi katika mikoa 39. Sisi tunayo mikoa ya chama 39 kwa sababu kwa upande wa Zanzibar kila wilaya kichama sisi ni mkoa. Na kwa upande wa Tanzania bara kuna mikoa tumeigawa. Mkoa wa Shinyanga tumeigawa mikoa miwili, mkoa wa Kahama na mkoa wa Shinyanga, na mkoa wa Ruvuma tumeigawa mikoa miwili, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Selous. Kwa hiyo kichama tunayo jumla ya mikoa 39 na hii yote imefanya uchaguzi kwa 100%. Sasa kamati kuu kikao cha tarehe 27 Januari ilipokea taarifa ikateua sasa kamati maalum ya uchaguzi kusimamia uchaguzi wa ngazi ya taifa. Hii kamati ina wajumbe 9. Mimi ni mwenyekiti, lakini naye wajumbe hapa wako wawili. Kuna Bonifasia Mapunda ni mjumbe, huyu ni mwanasheria, na kuna ndugu yetu Masaga ambaye ndiye katibu wa kamati. Wajumbe wengine wanatoka Zanzibar na wengine wanatoka bara ambao hawako hapa kwa sasa hivi. Sasa hii kamati iliteuliwa pamoja na kamati ya rufaa. Endapo tutafanya uchaguzi ngazi ya taifa akawa na malalamiko, basi iko na kamati ya rufaa ambayo iko chini ya mwanasheria wetu mkuu wa chama ndugu Omar Said Shabani ambaye pia ni waziri wa biashara kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hizi kamati zimekamilika. Sasa tarehe 12 mwezi huu mwaka huu wa 2024 halmashauri kuu imebariki na ikatoa sasa kalenda rasmi ya uchaguzi wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo leo hii tunapotangaza ni kwamba na mchakato wa kuchukua fomu za kugombea nafasi za ngazi ya taifa unaanza leo hii. Utaanza leo hii. Kwa hiyo watiania wote kugombea nafasi hizo za kitaifa kuanzia leo kamati hii itaanza kuwapa fomu, na tutaweka utaratibu ambao nitaufafanua hapa. Sasa nafasi zinazogombaniwa kwa ngazi ya taifa chama, iko nafasi ya kiongozi wa chama, iko nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, ziko nafasi mbili za makamu, makamu wa chama Zanzibar na makamu wa chama Tanzania bara. Lakini ziko nafasi 24 za wajumbe wa halmashauri kuu na ziko nafasi 24 za wajumbe wa kamati kuu. Sasa hizi nafasi nyingine 24 za wajumbe wa halmashauri kuu na nafasi 24 za wajumbe wa kamati kuu tumezigawa katika kanda. Sheria ya vyama vya siasa inataka vikao hivi vya juu viwe na uwakilishi wa kitaifa. Na kwa sababu chama chetu mwaka huu kimepata fursa ya kusambaa nchi nzima ya mikoa yote, majimbo yote, tumegawa kanda ili kila kanda iweze kuteta wajumbe. Na hiyo ni kuepusha isije katokea watu wana uwezo wa kujieleza wanatoka Dar es Salaam, chama chote ikawa unaitisha mkutano mkuu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo kanda napenda nisome ni kama zifuatazo. Kanda ya Ziwa itakuwa na mikoa ya Kagera, Mwanza na Mara. Itatoa wajumbe wawili wakuja halmashauri kuu, mmoja akiwa mwanamke na mmoja akiwa mwanamume. Na itoa tu wajumbe wawili kuja kamati kuu, mmoja akiwa mwanamke na mwingine akiwa mwanamume. Na hawa lazima watoke pande tofauti za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtagundua kwamba sisi juzi katika kikao cha halmashauri kuu tumepitisha sera ya jinsia. Kwa hiyo tumeanza kuitekeleza na tunataka kukimbilia haraka haraka ya 50 kwa 50. Kwa hiyo ni fursa pekee kwenye chama hiki kwamba kina mama sasa wana fursa ya kuingia chama hiki na kugombea nafasi. Kwa hiyo wakija wanachaguliwa kwa mujibu wa masharti ya katiba, kwamba tunapochagua mwanamume lazima pawepo na mwanamke. Kanda ya pili ni kanda ya dhahabu. Hii kanda ya dhahabu inajumuisha mikoa ya Simiyu, Geita, Shinyanga na Kahama. Hii itatoa wajumbe wawili halmashauri kuu na wajumbe wawili kamati kuu, sharti kwamba penye wawili mmoja lazima awe mwanamke. Kanda ya tatu ni ya Pwani, inaunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Nayo itatoa wajumbe wawili halmashauri kuu, wawili wa kamati kuu.
Kanda ya Kusini, Lindi, Mtwara, Selous na Ruvuma. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Mbeya, Iringa, Njombe na Songwe. Kanda ya Magharibi, Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa. Kanda ya Kati, Manyara, Dodoma, Singida. Kanda ya Kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na Tanga. Hiyo kwa upande wa bara ni hizo kanda 8. Kila kanda itatoa wajumbe wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Na kwa upande wa Zanzibar tumeigawa katika kanda mbili. Kanda ya Unguja ambayo ina mikoa 7 ambayo zilikuwa ni zile wilaya 7, na kanda ya Pemba ina mikoa 4. Sasa kanda ya Unguja ina Kaskazini A, Kaskazini B, mkoa wa Kati, mkoa wa Mjini, mkoa wa Kusini, Magharibi A na Magharibi B. Na Pemba ina mikoa ya Wete, Micheweni, Chake Chake na Mkoani. Kwa hiyo fomu zikapotolewa hiyo mikoa, pamoja na kama mmoja wao anataka kugombea OKC, uwenyekiti, makamu mwenyekiti, lakini kuna fursa ya kuleta wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu kwa mpangilio ndio usema kwamba wawili wawili, mmoja akiwa ni mwanamke. Sasa utaratibu nimesema, baada ya kutoa tangazo hili tunaanza kutoa fomu. Sasa kanuni zetu za kudumu za chama zinataka, kanuni ya 20 nataka wanachama wachangie uchaguzi wa chama ndani ya chama. Moja ya njia ya kuchangia ni kupitia fomu. Kwa hiyo hao wanaogombea nafasi hizi wanapokuja kuchukua fomu, tumeweka ada ya fomu. Sasa ada za fomu ni kama zifuatavyo. Anayegombea nafasi ya kiongozi wa chama atatakiwa kulipia fomu shilingi 500,000. Anayegombea wenyekiti wa chama atatakiwa kulipa fomu shilingi 500,000. Anayegombea makamu mwenyekiti wa chama anatakiwa kulipia fomu shilingi 5. Anayegombea uhalmashauri kuu na ujumbe wa kamati kuu atatakiwa kulipia fomu shilingi 100,000. Wanaogombea ngome za chama, nafasi za mwenyekiti wa ngome ya vijana, mwenyekiti ngome ya wanawake, mwenyekiti ngome ya wazee, watakiwa kutoa shilingi 100,000. Lakini vijana wanaogombea kupata ujumbe wa halmashauri kuu watatoa shilingi 30,000, na wale wanaogombea kupata ujumbe wa kuja mkutano mkuu 20,000. Kwa hiyo hizo ndio ada. Na utaratibu tulioweka ni kwamba mtu akishatangaza kutia nia haji kuchukua fomu makao makuu, anakwenda kulipia benki. Tumeweka akaunti ya benki, na baada hapo tutaweka tangazo kwenye magrupu yote ya chama na kwenye mtandao. Anakwenda analipia benki, anapokuja hapa anakuja na slip ya benki, sisi tunampa fomu. Na hizi fomu hazio makao makuu tu, tumeweka utaratibu kwamba fomu hivi leo unapozungumza, fomu hizi ziko makao makuu ya chama hapa, ziko ofisi ndogo ya makao makuu Unguja, na ziko kwenye mikoa yote. Wajumbe wa halmashauri kuu walikuja hapa, tumewapa fomu kwamba waanze kuzisambaza majimbo yote. Na sisi kuanzia kesho tutaanza kupiga simu majimboni. Uzuri sisi tumeanza usajili wa ACT Kiganjani. Kwa hiyo wanachama wetu na viongozi wote tunao hapa. Tukiingia kwenye daftari la mkoa wa Rukwa, tunakiriki, tunapata makatibu wote na mawasiliano nao, wenye viti wote, mawasiliano na wajumbe wote. Kwa hiyo tutaanza kuhakikisha fomu zimefika. Kama hazijafika, tutafanya utaratibu wa kuzituma electronically kusudi pasiwepo na sehemu ambako fomu haikufika. Tunataka watu wote wagombee. Demokrasia yetu inataka hivyo. Na ndio maana hili tunaliweka wazi hapa, pasije pakatokea mtu. Na tumeweka namba za mawasiliano kama kuna